Unakaribishwa WRM Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Nikawa namwambia mwanangu, hebu simama, na mwanangu akapokea uponyaji papo kwa hapo, siku ya kwanza tu.
Tumeshirikiana naye vizuri. Kimsingi tumepata pigo kama wabunge, tutamisi, lakini mwisho wa siku wote tunaenda njia hiyo hiyo. Cha msingi ni kwamba tunapokuwa hai tunafanya mambo gani mazuri ya msingi ambayo yataliacha taifa likiwa bora zaidi kuliko tulivyolikuta. Hilo ndio jambo la msingi ambalo tunapaswa tujifunze mambo mema ambayo Mheshimiwa Ngonyani ametuachia. Nitoe pole sana kwa familia, watu wa jimbo lake kwa ujumla, lakini mwisho wa siku kama nilivyosema, hii ndio njia ambayo wote tunakwenda.
Alikuwa mnyenyekevu, naweza nikakiri kusema kwamba alikuwa mnyenyekevu, na mtu yote ambaye ni mnyenyekevu anapata heshima yake, na alikuwa anazungumza kile anachokiamini.
Athmani Bramba, tunakuomba katika eneo hili la jukwaa.
Kwa hivyo mtu ambaye anazungumza kile anachokiamini kwa kiasi fulani, ukiachana na mizengo ya pembeni pembeni, hata maandiko yanaandika siku ya mwisho tutaonja mbawa za mtume au kivuli cha mtume.
Athmani Hussein Bramba.
Kwa hiyo niombe tu Watanzania kwamba kupitia kwenye misiba namna hii itulete pamoja ili tuifanye Tanzania yetu iwe mahali salama na pazuri zaidi pa kuishi. Lakini changamoto kubwa tulionayo ni huduma zetu za kijamii na hasa huduma ya afya. Je, afya zetu ni salama? Na kama sio salama, tunafanyaje? Kwa sababu afya ya mwanadamu ndio utajiri wake mkubwa kuliko jambo jingine lolote, na furaha ya moyoni ndio furaha iliyo bora kuliko yote.
Tambua uwepo wa wabunge kongwe Mheshimiwa Ibrahim Shah, Mheshimiwa Sudi Azam na Mheshimiwa Khalifa Khalifa, akiwa na kamishna wa bunge Mheshimiwa Daktari Peter Msigwa.
Sasa afya zetu hizi ambazo ni dhaifu sana kwa Watanzania, ni vizuri tukatumia nafasi kama hii kukumbushana ili tuwe na mifumo endelevu, mifumo ambayo inajenga utu wa binadamu, mifumo inayotambua maisha ya mwanadamu ni ya ghali kuliko jambo jingine lolote. Kwa hivyo tujenge mifumo inayolinda utu zaidi badala ya mifumo ambayo inatufarakanisha, mifumo ambayo haijali afya zetu, mifumo ambayo haijali mahitaji ya msingi ya binadamu. Tukumbatie nuru badala ya kukumbatia giza.
Sikia, si jambo la utani. Kwa hivi kwa kimsingi kuwapata watu wa namna hiyo mara nyingi katika watu wengi huwa si rahisi sana. Utawakuta maelfu ya watu, lakini wenye mioyo ya kujitoa kama alivyokuwa marehemu wetu Khalid Hilary Ngonyani ni mara chache sana. Na ndio maana tunasema kwa tasnia hii pengo kubwa limeachwa kwa sababu ya mchango wake muhimu, lakini kwa moyo wake wa kujitoa ambao ni wa aina yake. Lakini tunasema lililo la Mwenyezi Mungu haliwezi kukosolewa na binadamu, na ndio maana tunasema Mwenyezi Mungu amempenda zaidi kuliko tumpenda sisi, na sisi ni jukumu letu kumwombea amani ya milele huko alikolazwa, anapokwenda kulazwa katika maisha yake.
Asante, asante na pole.
Asante sana. Haya jamani.